Mama,
Chibu, utakuja uniue mwanangu. Au utakuja uniue kabisa baba. Ah, unasemaje?
pole sana mama yangu kwa kukushtua.
Asante.
Lakini mimi nilikuwa nataka nikuulize tu. Shemkesta kwani yuko wapi? Mbona simuoni humu ndani?
Kwa mwanangu nataka kunitoa nafsi yangu kwa ajili ya shemeji yako. Kweli nimeamini mnapendana baba. Shemeji yako ameondoka. Ameenda kwa bibi yake.
Lakini mama, mbona mimi hajaniaga?
Ni vile tu hakuwepo mwanangu. Na ndio maana hajakuaga. Lakini hata hivyo mwanangu, Kesta sio mkaaji wa hapa babangu. Na wewe hilo unalijua. Alikuja tu kwa dharura. Kwa bibi yake amempigia simu anamhitaji. Hata hivyo pia haijawa rasmi mwanangu. Ikija kuwa rasmi, utakaa na shemeji yako mpaka unamchoka. Yaani kikubwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu kaka yako arudi salama, tuanze hizo process kwa kweli. Maana hata mimi mwenyewe hapa sasa hivi naona kabisa kama nimepwaya. Yaani nimemzoea kupita kiasi mimi mwenyewe mwanangu.
Kiukweli mama, mimi nampenda sana Shemkesta. Maana wakati wa kipindi kigumu alikuwa sambamba na sisi. Mpaka uwepo wake nilikuwa naona kabisa ameziba pengo la kaka.
Ni kweli kabisa mwanangu. Yaani Kesta ni mtu mtu na nusu. Na ndio maana hata nakwambia hapa mimi mwenyewe kusema kweli nimemkumbuka. Yaani natamani iwe rasmi tupate kuishi naye hapa. Mtoto watu kaumbwa haswa. Yaani mimi nilikuwa najua kutokana na umri wake ni mdogo atakuwa na mambo ya kitoto, lakini la hasha. Binti wa watu kwa kweli, mzazi wake apewe pongezi.
Da, kiukweli natamani kaka arudi leo kesho ili hizo taratibu zianze mapema. Shemkesta akiendelea kuishi hapa, mimi nitakuwa najisikia faraja sana. Sawa mama, ngoja mimi nikaandae zangu chai.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Hivi mimi jibu ndo wakula kwa shida, mimi wakulialia kama nina musiba. Mungu Baba, mponye mama, mrudishe kaka. Haya maisha mja wako.
Dokta,
Ndio.
kwanza naomba nianze na shukurani. Nashukuru sana kwa kuweza kuitibia familia yangu.
Sawa, huo ni wajibu wetu. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia wagonjwa, hata tofauti na wewe wa aina yoyote. Sisi ndo kazi yetu, tupo kwa ajili ya kutibu. Ni wajibu wetu kuwasaidia kwa kuwa na amani.
Sawa dokta, lakini uliniambia gharama zake ni 250,000. Mimi sijaweza kuitimiza hiyo hela. Hapa mimi mfukoni nina 200,000 kamili.
Sio mbaya, sio mbaya. Hata hivyo, kwa jinsi ninavyokuona umepambana sana. Kwa hiyo utanipa hiyo, mimi nitakusaidia, nitajua nakusaidiaje, nitaiongezea mimi binafsi, sijali kwa hilo. Lakini nataka nikushauri kitu kimoja. Ninavyoangalia familia yako, naona kama haipo sawa, mpo kama mna msongo wa mawazo wote kiujumla. Alafu kisayansi sio vizuri, mawazo ni mabaya sana, hususan angalia yule mdogo wako. Sawa, alipigwa, lakini kitu kingine kilichomfanya aweze kuzima kwa haraka kutokana na afya yake. Sijui unanielewa?
Inaonekana hata kula yake kidogo ilikuwa ya shida, na ndio maana alipopigwa kidogo ikapelekea yeye kuzima kwa haraka. Alikadhalika hata mama yako pia, mama yako alikuwa na pressure. Sasa ile pressure inatokana na vitu vingi, hata mawazo inaweza kapelekea mtu kupata pressure. Kwa hiyo sasa inabidi ulifanyia kazi hata hilo pia. Sawa kijana? Lakini pia utakapoondoka sasa hivi jitahidi upate usafiri, kwa sababu wale wamepona sawa, lakini afya yao bado haijatengemaa vizuri. Kijana,
Naam.
mbona kama haupo hapa?
Dokta, hapa najaribu kufikiria. Umeniambia wale pale hawataki kutembea kwa miguu, inatakiwa wapande usafiri. Hasa mimi mwenyewe hapa nilikuwa na 200,000 kamili. Nawaza hiyo hela ya nauli nitaipata wapi sasa hivi?
Pole sana, lakini usijali, nitakusaidia kwa hilo. Chukua, itakusaidia kwa usafiri. Na ninapokuona hata hivyo umepambana sana. Kumbuka wewe ndo mwanaume na uliniambia wewe ndo wa kwanza kwenye familia. Kwa wale wote wanakutegemea wewe.
Dokta, asante sana kwa moyo wako. Kiukweli nashukuru sana. Sikutegemea kama unaweza kuwa na moyo wa aina hii. Mungu akubariki sana dokta.
Amina, asante. Nashukuru. Na uliniambia kazi yenu waga mnaokota makopo. Sasa kutabidi wapate muda wa kupumzika. Wapumzike kwa muda.
Sawa. Naomba niweze kwenda.
Sawa.
Wabae. Oa. Bae. Oa. Ah, mwanangu. Yaani tulifanya wewe mwanangu saa 7 jitupa bichi bila boya na kuogelea hujui. Sio bila mwanangu. Yule mwanafunzi wewe ngana juzi geto mwanangu. Leo ninavyokuambia na unataka kumtana kuzungumza kwa sababu sasa nipo kasi yangu nasikia mchumba ana mimba. Na wenyewe kwa na wako wewe mwanangu, kwa sababu mtani kwetu umechafuka kwa jina lako wewe. Sio unaelewa? Cha kufanya mwanangu hapa, wewe futika. Sio unaelewa? Fanya mpango ufutike mwanangu, kwa sababu mji ushaharibika tayari mwanangu.
Sasa mwanangu nishakunywa mimavi, inakuwaje sasa? Siwezi kuondoka bila kumwaga yule demu. Sasa kwa hiyo unanisaidiaje mshikaji wangu?
Nakusaidiaje? Sikiliza mwanangu. Wewe kufanya kitu kimoja. Nenda kwa nyumba kanisikilizie pale. Mimi naona kutelea mchumba kuongea naye ili mfanyaje? Muelewane mimi nafanya vipi? Sio unaelewa?
Basi kwa niingie ndani nikachukua t-shirt.
Mimi wewe futika chapu mwanangu nikamwite manzi ukaongea naye. Au sio?
Basi poa mwanangu.
Poa mwanangu, fanya hivyo mwanangu, usichelewe mwanangu, usichelewe.
Poa, dakika 3 tu mwanangu.
Poa mwanangu. Mwanangu wewe kuitia chapu basi mwanangu.
Poa basi ndugu yangu.
Poa.
Vipi mampenzi? Shida nini? Mbona unalia?
Mpenzi wangu, kuna shida kubwa sana.
Shida gani tena?
Wazazi wangu wamejua kama mimi ni mjamzito. Nilikuwa naomba tu ukimbie katika huu mji.
Mimi nitaondokaje sasa niache familia yangu?
Ungeondoka kama ili kuweza kuokoa usalama wa maisha yako.
Unanisikitisha sana mpenzi wangu.
Itabidi tu iwezekane, unabidi uondoke. Maana wamesema wakikuona watakufanya kitu kibaya.
Wewe unafikiri mimi nitafanya nini sasa?
Nakukabidhi hii picha yangu. Endapo utanikumbuka, utaangalia hii picha. Naamini ukiangalia hii picha, sawa sawa utakuwa upo na mimi.
Sawa mpenzi wangu, mimi naondoka na hii picha nitaitunza, nitakukumbuka.
Hivi ulipotelea wapi? Mbona nakutafuta siku zote haupatikani? Wewe ndio nyota yangu, wewe ndio ulikuwa njia yangu, na ndio maana hata leo naishi hapa peke yangu. Siwezi kuwa mbali, siwezi kuwa mbali na mawazo yangu, maana fikra zangu na mawazo yangu yote yapo kwako. Haikuwa lengo langu uwe mbali na mimi. Hebu naomba malaika wako akuongoze ili tuweze kukutana, ili Mzee Shah aweze kujua kwamba mimi nina upendo gani kwa watoto. Mtoto wangu yupo wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Sawa, najua ipo siku, ipo siku tutaonana, na ndio maana hii picha yako ndio kama kumbukumbu kwangu. Nilifanya makosa kipindi cha nyuma, ila kosa langu alikufanana na adhabu ambayo nimepewa. Familia yako ilikupeleka mbali mbali na mimi. Nasikia tupo Dar es Salaam, na mimi nipo Dar es Salaam. Upo Dar es Salaam ipi? Temeke, Kinondoni, Ubungo ama Ilala? Natamani tuonane, tuonane. Kama upo na mtoto wangu niweze kumuona, kwa kuwa tu nilibahatika kujua kwamba ni mjamzito, ila sikubahatika kumuona mtoto baada ya kujifungua. Ila najua kama una mtoto alafu ni wa kwangu.
Sawa. Naamini Mungu yupo. Kama sio leo basi kesho. Tutakuja tukutane tu. Naamini hivyo. Natamani nikutane na wewe. Natamani nikutane na mtoto wangu. Sawa. Sawa. Najua huko ulipo unatingisha kichwa kuonyesha kwamba umekubali tuonane. Ila haijalishi ni wapi. Nakupenda. Nakupenda. Ah. Hivi ni damu zangu. Ni damu zangu. Zipo wapi? Sawa. Nakupenda.
Shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji. Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Huyu Kiumbani mbona sio kawaida yake kabisa kutokupatikana kwenye simu, na hata kama akiwa hapatikani huwa anafanya kila njia, kila mbinu mpaka tunawasiliana. Imekuwaje? Mbona hajafanya hivyo kama anavyofanya? Au kutakuwa kuna tatizo mwanangu limemkumba? Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee hilo. Mbona Kiumbani ananitia hofu?
Mama. Mama. Unaona sasa mama? Nilikwambia usipende kuwa katika hali ya mawazo na ukanikatalia. Haya, ona unafanya nini sasa?
Chibu mwanangu, tofautisha mawazo na kukaa kimya kwa kutulia. Mimi mwanangu hapa nimekaa tu kimya, nimetulia.
Umetulia mama? Nimefungua mlango hujanisikia. Nimekuita mara ya kwanza, mara ya pili, isitoshe tena umeshtuka. Inamaanisha ulikuwa mbali kabisa kimawazo. Na kama unamwaza kaka, mama, usimwaze kaka kwa chochote kile. Mimi naamini kaka yuko salama.
Na nikakwambia mimi niko mbali kimawazo babangu. Unajua mimi muda mrefu sana hapa nimekaa niko peke yangu. Kwa hiyo nisikufikiria kabisa kama unaweza ukaingia muda huu, na ndio kilichonishtua. Lakini sina mawazo, sina chochote.
Sawa mama, lakini mimi najua unazuba tu hapo, hamna lolote.
Mimi sizugi mwanangu. Kwanza vipi ulikotoka? Upo poa?
Ah, uko fresh tu.
Kabisa? Mwanangu mimi sizugi, kuwa na amani. Sina mawazo ya aina yoyote.
Basi poa, ngoja mimi nikapumzike maana nimechoka hatari.
Sawa.
Usiwe hivyo lakini mama.
Nimekuelewa mwanangu.
Kuwa na amani.
Oh, Mr. Kabomo. Sit down, free at home. Waiter! Waiter!
Mzee Shah.
Vipi? Nataka kukuagizia vipi? Tuna ugomvi?
Mzee Shah. Mimi sihitaji kinywaji chochote.
Kwani ni hutaki kunywa manako ni nini hasa zaidi au nini tatizo? What's your problem?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Unaofanya hapa huo ni ujinga. Hakuna mtu ambaye hajui kama wewe ni mtu maarufu. Na hakuna mtu ambaye hajui kama wewe una watoto. Na hakuna mtu ambaye hajui kama wewe watoto wako maisha ya shida. Alafu wewe ni mtu mwenye pesa. Hivi unavyokaa kunywa vinywaji namna hii, hii pesa ambayo unaitumia hapa, kwa nini usiwapekee watoto wako kufanya matumizi?
Kumbe jibu unalo. Mimi nina heshima. Heshima imeletwa na pesa. Na pesa ndio hiyo hiyo inatumia heshima zake kwa mambo kama haya. Sasa lazima hapo ambapo nauliza kwa eti kunywa kunywa. It is your decision.
Hivi upo tayari kabisa? Mto unaonyesha unapoelekea, alafu mfereji ukauchimba upande wa pili. Hii pesa ambayo unatumia leo hapa ni bora ungetumia na watoto wako, Mzee Shah.
Asante sana. Hoja unazo lakini unazitumia vibaya. Akili ipo, matumizi ndio huna. Hapo hapo ulipomoka kuhusu watoto. Kama nishawahi kukuambia kwamba, kama nilivyokuambia awali kwamba siwezi kuuza afadhali nikanunua pote la mbali. Sasa ninarudia. Siwezi kuuza ahueni nikanunua mahututi. Namaanisha kwamba kama kweli unataka wale watoto waje pale, ninarudia, fanya mpango wa kuongea na Lotina aelewe yule ndiye rais wa pale.
Kwa hiyo Lotina ndio kizuizi kwako, si ndio? Kwa hiyo unashindwa kukaa na watoto wako kwa sababu ya Lotina. Basi mimi nitaenda kuzungumza naye na nitamuelekeza.
Okay, wewe nenda kaongee naye, lakini masuala ya kuongea naye asiwe kawa sina kunishurutisha. Mimi nafanya kwa maamuzi yangu. Mimi mtu mzima sasa hivi sifundishi maisha.
Mzee Shah, hutaki kusurutisha, si ndio?
Yeah.
Ila angalia, wewe ni mtu mzima, kuwa makini na maisha yako. Hata chura walilalamika siku moja, waliwaambia watoto, mchezo wenu ndio mauti wetu, mchezo wako ndio mauti wa watoto wako, Mzee Shah.
Nilifundisha pesa yangu, watoto wangu, elimu kutoka kwako. Nimekuwa kwa maamuzi yangu, sio kwa maamuzi yake. Tunatumia kulingana na tulivyotafuta, hatutumii kulingana na mlivyoagiza. Maisha yako kivyako, ya kwangu kivyako. Just mind yourself. Nobody can stop me to drink. That's my decision.
Hivi brother, jini unanitambulisha hata nimjue shemeji yangu.
Kuwa na subira, mambo mazuri hayahitaji haraka.
Anaambia hivyo hivyo kila siku.
Hapana, unajua masuala ya wanawake lazima kwanza umjue tabia zake, umwelewe, alafu ndo umfikishe nyumbani.
Habari yenu? Mbona mmeshtuka baada ya kuniona mimi? Nimekuwa simba nini? Eh? Okay. Iko hivi, baba yenu nimemkuta, maana aliniambia mzigo unaingia wiki hii, na mpaka sasa hivi naona kimya, yaani hayuko kabisa hewani.
Hapana, mzee amesafiri kidogo. Alafu kuhusu mzigo wala usijali, maana mwezi mzima sasa hivi kuna vita napigana wenyewe kwa wenyewe.
Basi nilishtuka sana, lakini sikuwa na wasiwasi, maana alinipa location ya kwake, hivyo hofu imepungua kidogo.
Ila mimi nachojua babangu waga sio mtu wa mambo mengi. Babangu waga anatembea na ahadi. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Basi sawa, acha mimi niwache.
Nimeshtuka sana. Nilijua dini katusoma kwa huyu kijana.
Sio wewe peke yako, hata mimi nilikuwa nishaanza kuingia na uoga.
Tina, unajua nakupenda sana. Napokuwa na wewe nakuwa najisikia furaha sana. Sijui siku hata ukitoweka nitaishi katika hali gani. Yaani naomba hata kama ukifa, naomba na mimi niweze kuuawa ili tuzikwe pamoja. Ila kinachoniumiza kichwa, siku nikitangulia, utamu nitamwachia nani?
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Really?
Ndiyo nakupenda, kwani huamini?
Nakuamini, ndio maana niko hapa. Ningekuwa sikuamini, sidhani kama ningekuwa hapa.
Unachokiongea unamaanisha au ndio na wanawake wengine huku nje?
Unataka ujue kama namaanisha?
Ndiyo.